Wanasema walipo Simba basi ukosi kumuona shabiki ama mwanachama wa Yanga, na alipo Yanga ukosi kumuona shabiki ama mwanachama wa Simba Sports Club. Shughuli leo Simba anakwenda kumenyana, lakini hapa unaona uzi ni wa mwananchi Yanga Sports Club. Mambo vipi?
Safi sana, nakwaje sasa?
Safi, uko vizuri?
Niko poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Edgar, kwa jina maarufu Twitter naitwa Sativa 17. Ndio, nipo hapa kwa ajili ya kuisupport Simba. Nipo kwa ajili ya timu yangu kwanza, maana hapa Simba ni kama timu ya taifa. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kuisupport Simba. Ya, na tunaondoka hii ngoma tunarudi Tanzania na ushindi goli 3 kama kawa. Wakija Lupaso la kufa 5.
Wewe unaishi wapi?
Naishi kwa hapa Zambia nipo Kitwe, lakini kwa Tanzania naishi Dar es Salaam na Mbeya ndo nyumbani. Ndio.
Umeona kikosi cha Simba kwa namna ambavyo Simba unaiona na timu yake kwa jumla.
Hii Simba saizi kwa kweli wameinvest bilioni 3 kule leo isema Mo tunaiona. Watu wameweka hela. Kuna mtu anaitwa Okram yule pale bwana ni bonge la beki. Yani ukiangalia timu yao nzima.
Nani?
Nani huyu jamaa anaitwa Shemalon.
Chema Mfondo au? Okra yupo mwenzangu.
Sio Okra, Shemalon. Shemalon bonge la beki. Yule mimi ndo nimekuja kumwangalia yule. Shemalon lazima atishe na ndo mtu ambaye nataka nimuone. Aitusumbua sana Yanga, kwa hiyo nataka nimuone live akisumbua power. Kwa hiyo Shemalon mimi ndo nimekuja kumwangalia hapa. Ndio.
Kwa nini Malone peke yake?
Shemalon kwanza ujue ni usajili mpya. Kwa hiyo mimi kile kitu walichokuja kuinvest Simba nataka nikione. Ndio kitu ambacho nataka nikiangalie sana leo.
Kwani una wasiwasi?
Sina wasiwasi, ushindi lazima, ndio nimevaa jezi ya Yanga kwa sababu najua timu yangu ya taifa lazima ishinde. Simba lazima aondoke na ushindi.
Kwa sababu Simba amekuja hapa ni timu ya taifa, uzalendo kwanza.
Hii ni timu ya taifa, hii ni timu ya taifa ambayo toka zamani inaeleweka Simba timu ya taifa. Toka zamani inaeleweka Simba timu ya taifa, kwa hiyo tupo kwa ajili ya kumsupport Simba, tunaondoka na ushindi.
Umesema Simba timu ya taifa, kwa hiyo chama wako wewe Yanga.
Yanga timu yangu ya kimataifa tu, inaeleweka hiyo.
Lakini sio timu ya taifa.
Ametisha, ametisha sana, ametisha sana.
Kamaliza kazi.
Hana usemi, huyu jamaa ametisha sana. Kikweli Simba tuko vizuri, kila idara tumekamilika. Na naamini leo yani power hatoki mtu. Yani power hachomoki. Ushindi lazima. Na kule wakienda watoki pia. Tunawapiga nje ndani. Nashukuru sana.
Wanasema?
Na watasema bado hawajasema na
Hawajasema kuhusu nini?
Kuhusu Simba mpaka mseme.
Kwamba leo ni aje?
Leo unyama unyamani oyo.
Mpaka waseme nini tena?
Nebila.
Kwa nini bila amemaliza? Watani zako naona.
Leo Simba anaondoka na bao tatu. Bao tatu anasema anashinda fresh kabisa. Ushindi mwepesi kabisa, ushindi uko mweupe. 3-0 anaondoka na ushindi Simba. Power anakufa, afu Power sio timu nzuri kihivyo. Simba hapa anapita vizuri, tunaingia wote kimakundi. Yanga naye kule najua enda kuwakilisha vizuri. So wote tunaenda.
Uko hapa Zambia, kwani Simba wanaizungumziaje hasa katika huu mchezo?
Kiukweli nataka niongee ule ukweli. Simba kwa hapa Zambia ndo timu kubwa. Yanga of course wanakuja, yani Simba naongelea kuanzia mashabiki wale wa Zambia wenyewe. Wa Zambia wenyewe wanaikubali Simba. Yani ni timu kubwa sana tofauti na Yanga of course nao ni kubwa, lakini kwa hapa Zambia Simba ni kubwa kuliko Yanga.
Na hapa wachezaji gani wa Simba ambao wanaimbwa sana?
Hapa ni Chama, ndugu yao wanamuimba sana, Chama wanamuimba, Bwale alikuwa anaimbwa zamani lakini hayupo, lakini sio saizi. Saizi ni Chama, Chama ndo kila kitu. Na hata wanaoga na mind sana Chama asipopangwa kwenye timu ya taifa kwa sababu wanamuona akiwa Simba anakiwasha sana. Kwa hiyo waga na mind.
Moses Phiri.
Phili of course walikuwa wanamuimba zamani, sio saizi. Ila Chama ndo kila kitu. Yeah.
Kwa upande wa Yanga kule wachezaji ambao wanaimbwa hapa Zambia.
Musonda unajua ameondoka hapa kama mchezaji mkubwa, kwa hiyo alivyoenda Yanga pia wanamfuatilia, ni mchezaji ambaye wanamfuatilia sana. Yeah.
Kwa Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda kwa upande wa Yanga kule nani hapa Zambia wanamuimba sana naye pia, lakini Chama ndo kila kitu niseme.
Sawa, tukirudi hapa imani yako kwa Chama ikoje leo?
Chama kama kawaida inaeleweka, kile kichwa kile kinajua mpira. Kwa leo hakika sana leo. Yeah.
Atafurahisha Tanzania na wana Zambia kiujumla kwamba ataachia msiba kwao.
Wanazambia najua wengi, Wanazambia wengi wamoja kumwangalia Chama na kweli lazima atawafurahisha. Alafu pia Simba sio kama inachukiwa kihivyo, Power wenyewe sio kama ni watu ambao wanakuja kuhate leo, wanakuja kuenjoy mpira. Zambia wanapenda mpira, kwa hiyo wataenjoy ball. Yaani hapa mazingira yote yatakuwepo ni mazingira rafiki tu. Yeah.
Anasema wataenjoy boli. Mwananchi kakubali mziki wenu.
Naam, na kama amekubali sisi tusemaje? Tuseme kwamba aungane na sisi ili enjoy ball siku ya leo.
Na ndio kinachoendelea hapa. Ndio kinachoendelea. Tupo pamoja na nyie, lazima muondoke na ushindi. Timu ya taifa lazima ishinde. Yeah.
Sasa tunamshukuru huyu mwananchi kwa kuwa pamoja na sisi hapa Zambia, na tunamwahidi kama alivyosema yeye mwenyewe kwamba Simba itatoka na ushindi mzuri ambao kimsingi ni hapa ni njia tu.
Sawa. Yeah.
Ni njia tu ya kuingia kwenye makundi. Isingekuwa ni hivyo Simba itakuwa iwe kwenye makundi, lakini kwa sababu ya taratibu na kanuni wacha tufuate hizo.
Kwa nini jamii unasema kwamba hii ni njia tu kupita kwa Power Dynamos wakati na wao pia wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanashinda?
Mama, Hivi Simba saa hizi ni ya saba kwa ubora. Hivi sasa tuanze kuzungumza habari ya Power Dynamos na Simba. Simba ni timu kubwa, ndio maana mashabiki wa hapa Zambia wanaizungumzia timu ya nini? Timu ya Simba. Kwa hiyo ni uhakika kabisa kwamba Simba ni timu kubwa.
Mwananchi, sogea kwa huku, uzi wako uzi mkali. Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Andrea Mwalingo.
Andrea, mbona umepoa hapa wakati mnyama yuko hapa na jambo la uzalendo ili umekuja?
Nimekuja kuisapoti Simba maana Simba ni timu ya taifa kwa Tanzania. Kwa hiyo nimekuja kuangalia mpira mzuri na ndio maana nimevaa na jezi yangu kabisa ya Yanga. Nimekuja kuisapoti Simba, uzalendo kwanza. Timu yangu ya Simba inacheza, ikishinda ni Tanzania imeshinda.
Sawa.
Ikifungwa amefungwa Simba, sio mimi.
Sio wewe. Leo umebadilika tena.
Ikifungwa amefungwa Simba, ila ikishinda ni Tanzania nzima, na Tanzania nzima tutakuwa tuna furaha, timu yetu ya Simba itavuka hatua ya makundi.
Na unaishi hapa Zambia?
Naishi hapa Zambia, mji wa Kitwe.
Sehemu gani?
Ndio.
Sawa, kwa nini unasema kwamba Simba ni timu ya taifa?
Simba ni timu ya taifa, kimataifa Simba yuko vizuri, yani asilimia kubwa Simba kimataifa tayari ana ufalme wake, tofauti na kiligi ya nyumbani, ila kimataifa Simba na yuko vizuri. Hata wa Zambia ukimuuliza Mzambia yote kati ya Yanga na Simba nakwambia anaifahamu Simba. Kwa hiyo sisi kimataifa bado tunajikongoja. Na sisi Yanga bado tunajikongoja, ila Simba tayari ana ufalme wake kimataifa.
Nyinyi Yanga. Kwenye huo ufalme wa Simba hapa Zambia, nini ambacho kikubwa anakuwa anazungumzia kuhusiana pia na wachezaji wao?
Wana wachezaji wao, asilimia kubwa wachezaji wao kama wawili wako Simba wa Zambia. Au ukiweza kuangalia hata Zambia walikuwa na Chama na Moses Phiri.
Maana Chama na Moses Phiri.
Unaona? Wana majina makubwa sana Zambia. Kwa hiyo kwa Simba kuwepo na wachezaji wao pia hata Zambia wanatokea sana kuifuatilia Simba na wanaijua vizuri, kwa sababu tayari kuna msimu ule walicheza na timu yao Nkana, unaona. Kwa hiyo wanaijua vizuri na ukubwa wa Simba wanauelewa vizuri. Kuona wenyewe wanakuja kiwanjani, ila pia ukimuuliza shabiki yoyote wa Power kwamba vipi mnashinda, nakwambia hapa labda draw, yani hawana uhakika wa ushindi.
Hawana uhakika.
Hawana uhakika wa ushindi, labda draw. Hata ukiweza kuangalia hata mashabiki kiwanjani wako wachache, tofauti na mechi za ligi au za Lia.
Kwa hata Kennedy Musonda huko ambaye ni chama lako haimbwi kabisa.
Kufahamika anafahamika kwa ukubwa, naye pia ni mkubwa, maana ameondoka Mzambia ni top scorer, alikuwa na magoli 14, alikuwa ndo anaongoza. Maana top scorer ameshinda kwa magoli 16, 16 ndio kwa hiyo alikuwa yupo vizuri. Unaona, kwa hiyo naye ni mkubwa wanamuimba, ila sasa yupo Yanga, kwa hiyo hawezi kumuimba kama Chama au kama Phiri au kama Bwalya ambao alikuwa Simba.
Sio kwa ukubwa kiasi hicho.
Ndio.
Mambo vipi?
Safi kabisa dada.
Uzi umetulia mahala pake.
Yaani haya ni mahaba ya dhati, nikaamua kufunga safari kutoka Tanzania mpaka kuja huku kwa sababu tu ya kuipa sapoti Simba. Okay, mimi ni mshabiki wa Yanga sikatai, na mshabiki kindaki ndaki. Kama watu ambao mashabiki wa Yanga, basi nikasema mimi naweza nikashika namba moja. Lakini kwa sababu sasa tunapotoka nyumbani tunakuja nchi za watu, lazima tusapoti timu kwa vyovyote vile.
Sawa, na imani yako ikoje kwenye huo mchezo?
Imani yangu ni kwamba asilimia kubwa sana nawapa Simba, kwa sababu ukiangalia Power si wazuri sana, tuongee ukweli, na sidhani kama wana uzoefu kwenye haya mashindano. Simba wana watu ambao wana mazoefu kwenye haya mashindano, kwa hiyo tunategemea ushindi mkubwa sana. Akikosa kosa Simba kushinda magoli ni 3-0. Mimi naongea ukweli, Simba anashinda 3-0 kwa sababu Simba na kikosi kizuri na hakuna mtu ambaye haijui Simba.
3-0. Kwa nini
Simba imekuwa ni tishio kubwa sana na hakuna ambaye haiogopi Simba, na ndio maana tukikutana nao hata sisi,
mnaiogopa Simba? Ndio maana wamewanyima ngao ya jamii, wamewapokonya.
kusema kweli ni kwamba ngao jamii ilikuwa haina mwenyewe. Tunaweza kusema ile ni sawa na nazi ambayo kila mmoja amedondokea, ambaye hakutegemea kwamba atapata ama kupata. Simba naye ilikuwa ni bahati tu, lakini mpira, lakini si mliuona? Mpira ulionekana kila mtu alicheza vizuri, Yanga alicheza vizuri, lakini kwa sababu Mungu humpa mtu basi tunasema inshallah.
Sawa, kwa upande wa Simba umewapa leo ushindi wa 3-0 dhidi ya Power Dynamos, na wewe leo upo kibaruani dhidi ya El Merreikh kule Rwanda.
Yeah, 100%. Yeah. Yeah. Ya, kwa sababu nilikuwa natarajia kwenda pia Rwanda, lakini kuna baadhi ya vitu vimenikwamisha kwa sijaweza kwenda. Nikaona okay, ngoja nikatishe hapa kwa sababu ni nyumbani hapa, sio mbali, ni kilomita kadhaa unaweza kufika hapa. Nikaona ni wasapoti. Naamini pia hata wa Simba Rwanda wapo, wataisupport Yanga. Sasa kwa nini mimi nishindwe kuwasupport Simba hapa? Hatuna ugomvi, hatuna bifu. Mpira ndio utakaojieleza. Simba nawatakia ushindi mkubwa sana.
Na Yanga kule leo mtachomoka kwa El Merreikh.
Al Merrikh ilikuwa ni ya zamani sana, si kwa sasa. Saizi wamekuwa ni dhaifu sana. Walikuwa na wachezaji wao ambao wanatoka Brazil. Kuna baadhi ya Brazil pale hawapo. Kuna wamebaki kama wachache sana wachezaji pale. Kwa hiyo Yanga pia lazima washinde. Wakikosa sana basi ni 4-0.
4-0.
4-0 nakwambia dadangu.
Nani wanakwenda kuwaua?
Mimi pena mtu wa kwanza kabisa atakayefunga goli ni Msonda. Wa pili hata ni Mzize. Usisahau Max Nzengeli. Anaweka pale Aziz Ki. Mtoto anapiga shuti mbali sana. Hataki kuwa karibu kwa sababu akiwa karibu ana uwezo wa kuchana zile nyavu. Sasa akichana nyavu kazi kwa kafu.
Shughuli kweli kweli. Ukuniambia kuhusiana na chama lako leo nalo lipo kibaruani dhidi ya El Merreikh kule Rwanda.
Bana, Yanga mimi nawapa asilimia kubwa sana kwa sababu inaeleweka. Mpaka sasa tushacheza mechi 4, game zote tumeshinda goli zaidi ya 3. Kwa na leo pia naiona kabisa goli 5, mwendelezo wa 5G unaendelea kama kawaida. Huko pia moto unaendelea kuwaka na uhakika pia mashabiki zile gari kama gari 16 mashabiki watakuwa wengi. I'm sure pia mashabiki wa Simba ambao wapo Rwanda wataenda kuisupport Yanga pale Rwanda. So all the best kwa Yanga. Nadhani nitakuwa na check kwenye za Max kwa sababu simu ipo, bando lipo, charge ipo, unyama mwingi.
Unyama ni mwingi sana.
Kama kawaida.
Nani unawaaminia sana pale utapeleka msiba kwa El Merreikh?
Inaeleweka, wa kwanza atafunga Musonda, wa pili atapiga Konkon, atapiga 2. Aziz Ki nadhani ataingia kutoka sababu kwa sababu ameingia juzi kwenye kambi, kwa atapiga 1, Aziz Ki Mzize atamalizia goli 5 ya.
Shughuli inaishia hapo.
Yeye shughuli inaishia hapo, inaeleweka.
Wacha tuone mambo kwa namna ambavyo yatakavyokuwa. Al-Qaida. Niaje?
Shwari nyaje?
Uko vizuri?
Niko gudi.
Al-Qaida kweli?
Al-Qaida mwenyewe, Al-Qaida Abbas Abdallah, afisa habari wa kamati ya roho mbaya Simba Sports Club, na ndani ya kamati ya roho mbaya ipo ndani ya Zambia.
Yupo semaji tena hapo jamani.
Na ndani yake yupo semaji.
Sawa, semaji la kamati ya roho mbaya tawi la Simba Sports Club Mkondola Zambia, mnakwenda kumenyana na Power Dynamos.
Naam. Ya Power Dynamos wao wajipange, wao wapo nisema hapo ugenini, sisi tupo nyumbani. Ni fahari iliyoje kuona kwamba sisi tupo nyumbani, wao wapo ugenini. Kwa hiyo
Mko nyumbani wao ugenini vipi?
kwa sababu hapo sio kwao. Yaani sio sehemu yao. Kwao ni Kitwe na hapa ni Ndola. Kwa hiyo sisi tumekuja sehemu aliyotoka ambapo amecheza nani Moses Phiri hapa. Clatous Chota Chama ni watu ambao wanaimbwa sana. Phiri ni mtu ambaye anaimbwa sana na sisi tutapewa backup na watu wa Zesco.
Utapa backup.
Yes, watatupa backup moja nzuri ya kutosha. Kwa hiyo kuhakikisha kama vile hawa watu wanafanya wanaondoka, lakini si kwa ubaya. Wao wanachokitafuna kwamba kumuona Moses Phiri wao ndio yule na hayupo ndani ya Simba, anapikwa hapa, kuna Luis Miquissone, Chama. Yani fahari iliyoje.
Lakini uliangalia mazoezi jana, timu ifanya mazoezi.
Ya mazoezi ni mazuri na wanahari na morali wanaonyesha kwamba wana Simba wanahitaji kitu gani. Wanahitaji kupiga hatua, sio hapo tulipoisha robo finali, tunahitaji kwenda nusu finali na finali. Naam, kwa hiyo wapo vizuri na sisi kama tunao nini wachagizwaji wa hasa nje ya uwanja, tunao tunapata fursa sana kama watu wa hamasa kuanikiza nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kwa kile ambacho umekiona mazoezini, ni kitu gani ambacho umekiona ukasema kwamba leo huyu Power Dynamos anakufa mapema tu?
Uwanja ni mzuri, uwanja unavutia. Naona unasikia vitu kama hivi Hilo balaa linaingia hilo Basi ngapi hilo?
Al-Qaeda ni balaa hili. Wasije wakatua.
Basi ngapi?
Ila pili
La pili, sisi tunaenda kwa fakti. Hatuongopi ongopi kama wanavyoongopa ongopa. Hilo basi la pili na chuma mbili zipo pale, ya kamati ya roho mbaya na nyingine ile pale. Kwa hiyo mazoezi yalikuwa ni mazuri na tutapata kile tunachokihitaji. Una Moses Phiri, Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, huku una Mwarabu. Aliyefanya baraza Ayoba.
Ayuba. Bwana mazoezini ana balaa, anasema kama masita fulani hivi.
Yani yule
Inakuja na kataa.
ukimpanga midfield anacheza. Ukimpanga winga anapiga jinsi anavyojua. Ukimpanga sasa, kwa siku moja niliona anafanyishwa mazoezi gizani. Unanielewa vizuri?
Ayubu
Ayubu huyu Ayubu huyo anafanyishwa mazoezi gizani. Na siku moja mwalimu akamfanyisha mazoezi baharini. Yaani yule papa unamjua wewe alidakwa.
Sasa ile baba
Papa unamjua wewe papa yule papa mwenye papa wa baharini yule alidakwa.
kwa baharini. Ho balaa.
Bara na hapa leo Zambia ise. Nitafute baada ya dakika 90 kuisha uone hao wanapigwa tatu.
Anapigwa?
Anapigwa tatu kwa sababu uwanja unalizisha, uwanja unavutia. Yaani pitch inamuita njoo, njoo. Yaani anamuita Chama, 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 Chama. Indora. Yeah, Lusaka kule unasikia watu wa Lusaka kule wanafanyaje? Kitwe kitwe hiyo, wanapata morali.
Kwa hapa ni balaa tupu.
Hapa ni baraa tupu bwana.
Na basi zetu hizi bwana, ndani yake kama ulisafiri, unaona zinakupa hamasa. Sio inakupa uchungu wa safari, inakupa hamasa.
Sawa Alkaida, kila la heri.
Asante sana, tunakukaribisha sana uenjoy football.
Asante Alkaida kutoka kamati ya Roho Mbaya. Yeye ni semaji, anasemea tawi la Simba Sports Club, kamati ya Roho Mbaya. Anakwambia leo ni mwendo wa kuenjoy tu hapa. Wanao wachezaji ambao wameuzoea huu uwanja, Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitaamua kama ni Simba Sports Club kutoka kule Tanzania ama ni Power Dynamos kutoka Kitwe hapa nchini Zambia. Lakini imani yangu kubwa ni kwamba Watanzania wanafanya maombi mengi sana kuhakikisha ya kwamba Simba Sports Club inaibuka na ushindi ili maisha mengine yaendelee kusonga mbele. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Lakini pia Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Mpenja TV tuko hapa, mazingira yako safi kabisa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.